إِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ فَبَشِّرْهُم بِعَذَابٍ أَلِيمٍ.
Hakika wanaozikataa ishara za Mwenyezi Mungu na wakawaua manabii pasipo haki na wakawaua watu waamrishao haki, wabashiria adhabu kali.
أُولَٰئِكَ الَّذِينَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُم مِّن نَّاصِرِينَ.
Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika duniani na akhera, nao hawatapata wa kuwanusuru.
أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِّنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَىٰ كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ يَتَوَلَّىٰ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ وَهُم مُّعْرِضُونَ.
Wao ni wale waliopewa sehemu ya kitabu, wanaitwa kukiendea kitabu cha Mwenyezi Mungu ili kiwahukumu baina yao, kisha baadhi yao wanageuka wanakikataa.
ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِم مَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ.
Hayo ni kwa sababu walisema hautatugusa moto isipokuwa kwa siku chache tu, na yakawadanganya katika dini yao yale ambayo wenyewe waliokuwa wakiazua.
فَكَيْفَ إِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمٍ لَّا رَيْبَ فِيهِ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ.
Basi itakuwaje tutakapowakusanya siku ambayo haina shaka kuja kwake, na kila nafsi italipwa kama ilivyochuma bila kudhulumiwa.
قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Sema, ewe Mwenyezi Mungu uliyemiliki ufalme wote, wewe humpa ufalme umtakaye, na humuondolea ufalme umtakaye, na humtukuza umtakaye, na humwangusha umtakaye. Khairi yote iko mikononi mwako, hakika wewe ni muweza wa kila kitu.
تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ.
Wewe huingiza usiku katika mchana, na huingiza mchana katika usiku, na humtoa hai kutokana na maiti, na humtoa maiti kutokana na aliye hai, na unamruzuku mtakaye bila hisabu.
لَا يَتَّخِذِ الْمُؤْمِنُونَ الْكَافِرِينَ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِ الْمُؤْمِنِينَ وَمَن يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا أَن تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ.
Waumini wasiwafanye makafiri kuwa wapenzi wao badala ya waumini. Na anayefanya hivyo basi hatakuwa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, ila ikiwa kwa ajili ya kujilinda na shari zao. Na Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni naye, na marejeo ni kwa Mwenyezi Mungu.
قُلْ إِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ أَوْ تُبْدُوهُ يَعْلَمْهُ اللَّهُ وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ.
Sema, Mkificha yaliyomo vifuani mwenu au mkiyafichua, Mwenyezi Mungu anayajua. Na anayajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo duniani. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَّا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُّحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِن سُوءٍ تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ.
Siku ambayo kila nafsi itakuta mema iliyoyafanya yamehudhurishwa na pia ubaya iliyoufanya. Itapenda nafsi lao kungekuwa kwa masafa marefu baina ya ubaya huo na yeye. Na Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni naye, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika wale wanaozipinga ishara za Mwenyezi Mungu katika uumbaji na hizi zilizoteremka, na wakawaua manabii aliyowatuma Mwenyezi Mungu waje kuwaongoa bila ya haki kabisa, na hiyo ni dhulma kubwa mno, na wakawaua wale wanaowaita watu wafanye haki na uadilifu, watu hao wanastahiki adhabu kali, basi wabashirie adhabu hiyo. Watu wenye sifa kama hizo, amali zao zimebatilika, ijapokuwa baadhi yake ni njema na hazina matunda. Kwa hivyo haziwafai duniani na mwisho wake ni hizaya na adhabu huko akhera. Na wala hawana wa kuwaokoa na hasara na adhabu watayoipata. Je, huijui hali ya wale waliopewa sehemu ya kitabu na elimu, nao ni Mayahudi na Wakristo, wanaitwa wende kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu nacho ni Quran, ili kiwapambanulie baina ya kweli na uongo, haki na batil, katika hitilafu zilizozuka baina yao. Na wala hawafanyi haraka ya kumuitikia anayewaita, bali baadhi yao wanamkataa, shani yao ni kukataa wito wa kheri. Hao wanaokataa miongoni mwa Mayahudi wamedanganyika kwa kukataa kwao na matumaini ya uongo wanaojitamanisha nafsi zao ya kuwa moto hautawagusa ila siku chache tu. Na kudanganyika huko na matamanio hayo yamewapelekea kuendelea kuzua katika dini yao kunakoendelea. Basi itakuwaje hali yao wakati atapowakusanya Mwenyezi Mungu siku ya akhera, ambayo hapana shaka kuwapo kwake na kuwa kutakuwepo kuhesabiwa. Basi kila nafsi itapewa malipo yake ya kutosha, na wao wanastahili kupata hiyo adhabu ya Jahannam watakayoipata. Ewe nabii, sema kwa unyenyekevu na kuukiri utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ewe Mola mlezi, ni wewe peke yako ndiye mwenye kumiliki kutasarraf katika mambo yote. Unampa kuhukumu na utawala umtakaye, na unamnyima umtakaye. Unampa utukufu umpendaye kati ya waja wako kwa kumwezesha kuzishika sababu za kufikia huo utukufu. Na unampinga katika kutimiza muradi wako na yanayowapelekea hikma yako kuyakatia shauri katika mipango ya uumbaji wako. Na wewe kwa ulivyoumba na ukaweka sababu na nyendo, unauingiza usiku katika mchana kwa unavyozidi mchana urefu wake, na unauingiza mchana katika usiku kwa unavyozidi usiku urefu wake. Na unatoa chenye sifa za kuonekana kihai katika kisichokuwa na sifa za uhai, kama unavyotoa chenye kukosa uhai kutokana na kilicho hai, chenye kutamakani na sababu za uhai. Unampa neema zako kubwa umtakaye kwa mujibu wa mipango ya hikma zako. Hapana mchunguzi wa kukuhisabu wewe. Huyo mwenye shani hii haemewi na kumjaalia mtume wake na wapendao ubwana na utawala na utajiri na wasaa kama alivyoahidi. Ikiwa basi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yeye peke yake mmiliki wa mamlaka, anatukuza na kuangusha, na katika mikono yake pekee ipo kheri na uumbaji na riski, basi haifai kwa waumini Kuwafanya wasiokuwa waumini wawe na utawala juu yao, wakauacha msaada wa waumini wenzao, kwani wakifanya hayo inakuwa wanaivunja dini na wanawaletea maudhi wenye dini, na ni kudhoofisha utawala na udugu wa Kiislamu. Na mwenye kufuata njia hii, basi kwa Mwenyezi Mungu mmiliki wa mamlaka yote hana lake jambo. Wala haimfalii muumini kuridhia kuwapa utawala na ulinzi makafiri ila awe hana hila. Hapo basi anaweza kujikinga na madhara yao kwa kuonyesha utiifu kwao. Ni juu ya waumini wawe daima katika ulinzi wa Kiislamu, kwani huo ndiyo ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Na watahadhari wasitoke kwenye ulinzi wa Mwenyezi Mungu kuuendea ulinzi mwinginewe, asije akawaadhibu kwa kuwaletea madhila baada ya utukufu. Na kwake yeye ndiyo marejeo, wala hapana pa kukimbilia kutokana na madaraka yake duniani wala akhera. Sema ewe nabii, mkiyaficha yaliyomo vifuani mwenu au mkiyadhihirisha katika vitendo vyenu na kauli zenu ni sawa. Kwani Mwenyezi Mungu anayajua yote, na anayajua yote yaliyomo mbinguni na yaliyomo duniani, yanayoonekana na yanayofichikana. Uwezo wake unapenya katika viumbe vyake vyote. Basi na watahadhari wale wanaoikhalifu amri yake na siku ambayo kila mtu atakuta vitendo vyake vya kheri, hata kilicho kichache kimeletwa hadharani. Na pia uovu wake alioutenda ambao ungetamani lao kuwa uko mbali, mwisho wa umbali, hata asiuone kwa kuchukia na kuhofu kutumbukia katika adhabu zake. Na Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni na adhabu zake pindi mkitokana na ulinzi wake na utawala wake ambao ni upole na rehma kwa waja wake.